Israeli yawatambua Watanzania wanaoshikiliwa mateka na Hamas. Serikali ya Israeli imethibitisha utambulisho wa watu wawili kutoka Tanzania wanaoaminika kushikiliwa na Hamas tangu shambulio la Oktoba 7 dhidi ya jamii ya kusini mwa Israeli karibu na mpaka wa Gaza. Joshua Loitu Mollel na Clemence Felix Mtenga walikuwa nchini Israeli kama sehemu ya programu ya mafunzo ya kilimo, kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli. Taarifa hiyo nainukuu kama ilivyoandikwa: walitekwa nyara na magaidi wa Hamas na wanazuiliwa mateka huko Gaza. Ujumbe huo uliendelea kusema, tafadhali ungana nasi kuwaombea warudi salama na mara moja. Mollel na Mtenga walikuwa sehemu ya kundi la wanafunzi waliokuwa wakiishi Kibbutz Nahal Oz. Walikuwa wametoweka tangu mashambulizi hayo, lakini Israeli ilikuwa bado haijathibitisha utambulisho wao au kuripoti kilichowapata. Tanzania ilisema Alhamisi kuwa inafahamu kuhusu wanafunzi wawili waliopotea ambao ni sehemu ya kundi la Watanzania 260 nchini Israeli, lakini bado haijathibitisha walipo. Watanzania sita waliokuwa Israeli wamerejea nyumbani Oktoba 18. BBC hapo awali ilizungumza na familia ya mmoja wao, Joshua Mollel, ambaye ni mmoja wa wanafunzi hao, lakini ikasema haikuwa imewasiliana naye tangu wakati wa shambulio hilo. Habari hizo zilikuja huku kukiwa na majadiliano ya pendekezo la Hamas la kuwaachia mateka. Waziri wa mambo ya nje ya Irani Hossein alisema wiki iliyopita kwamba Hamas ipo tayari kuwaachia mateka, lakini namnukuu, ulimwengu unapaswa kuunga mkono kuachiwa kwa Wapalestina 6,000 ambao wamekuwa wakishikiliwa katika jela ya Israeli. Naendelea kunukuu taarifa hiyo. Viongozi wa vuguvugu la ukombozi la Hamas wametangaza kuwa tayari kuwaachilia wafungwa waliokuwa wanajeshi wa Irani, Uturuki na Katari. Zipo tayari kutekeleza jukumu lao katika juhudi hili muhimu, alisema mwanadiplomasia huyo wa Irani. Ubalozi wa Israeli mjini Pretoria awali uliripoti kuwa raia wawili wa Afrika Kusini, raia wa Eritrea na raia mmoja wa Sudani pia walikuwa miongoni waliofariki au kutoweka.